Bwana, kama kawa kama dawa, mtazamaji wa Timamu TV, hii ni exclusive interview inaletwa kwako na Pablo Mlatini na kwa mashavu ya kutosha na Uber pamoja na Discount Center. Nataka nikwambie leo hii tuko na mwanadada ambaye anafanya poa kinoma noma kwenye game nzima ya Bongo. Anafahamika kwa majina mengi, ila ukimwita mtoto mzuri itakuwa umetisha kinoma noma. Tuko naye hapa, tutajua mengi, safari ya BASATA, safari ya mziki, video vixen imekuwa kuwaje sasa hivi, maana ndio issue ambayo iko trending kwa upande wake. Kuhusu mshikaji anayenyanyua vyuma nafahamika kwa jina la Kalisa, nayo tutayajua hapa hapa. Bwana, mambo vipi?
Poa, niambie.
Safi mzima.
Fresh.
Umependeza.
Thank you.
Kwa haraka haraka, gauni kama hiyo, mtoto mzuri kama ina cost kama shilingi ngapi?
Sababu kupendeza kwanza ni kaida yangu. Napenda kupendeza. So napotoka out, gauni kama hii like sio hela nyingi sana, sipendagi kuongea uongo like kusema tu milioni ngapi, hapana, because I can't lie, I like to speak always the truth. Ina cost kama laki moja, then you can come to my hair. So expensive. Shoes still expensive. As you can see, everything is expensive I will.
Hatubahatishi.
Yeah.
Umetoa ngoma, mapokezi yalikuwa kuwaje mtaani?
Nilivyotoa nyimbo mapokezi yalikuwa ni mazuri, watu waliweza, kwanza ilikuwa kama vile surprise for them because they have never seen me I was sing before. I was only do video queen and I only do movies. So when I just released my song, it was like surprise for my people. So yani kitu ambacho kilichotokea nilitoa nyimbo watu wakapokea vizuri, zikawa kila mtu, "Hey, Pretty Kind unaimba siku hizi?" Nikasema yeah, so una talent ya kuimba? Nikamwambia yeah. So kilichotokea tu baada ya kupata ile nini nilivyofungiwa, yani ikawa kama vile kwa sababu tu ndo nimerelease song like two months, then nikaja nikafungiwa. So nilibidi kwanza niweze kurelax, then kuweza kufikiria kitu gani naweza nikafanya.
Kufungiwa kwako unahisi kumekurudisha nyuma kwa asilimia kubwa?
Hapana, nimerudi nyuma. Yani kuna vitu vile ambavyo unatakiwa yaani uvitambue. Kila kitu kinatokea kwa sababu. Kuna wakati mwingine Mungu anapanga kitu fulani kiweze kutokea kwenye maisha yako, either kina faida kwako au kina hasara kwako. Yani nilipata hasara ya kuweza kupoteza pesa kwa sababu it was my own video, the first video I released. So nimepoteza pesa kwa sababu nilitumia hela, nilianza kupromote ile nyimbo na pia kushoot ile video nilitumia pesa. So nimeingia hasara, lakini kwa upande mwingine imeweza kunipa saidia pia kwa sababu so many people they don't know me. Yani kuna watu ambao walikuwa hawanijui. So wameweza kunijua kutokea ile issue. Sio kitu kizuri, lakini kimenipa ile publicity, unajua, ya watu wengi kuweza kunitambua. So means kwamba nikiacha kazi yangu nyingine itakuwa very easy kwa watu wengine kujua kama ni Pretty Kind alikuwa amefungiwa, kutaka kujua kama ni kazi gani ambayo naachia.
Kwa sasa hivi mikakati ikoje? Umetoka kifungoni unarudi tena kwenye mziki, tutegemee kitu gani kutoka kwako?
Toka nilivyo, lakini nilifunguliwa nadhani kwamba baada ya miezi mitatu nilisamehewa. Sema tu niliamua tu relax kwanza. Nilichukulia kwamba kile kifungo ni Mwenyezi Mungu alikuwa amepanga kiweze kunitokea. So I just still like 6 months. Nimemaliza miezi 6 ambao walitakiwa wao walikuwa wamenifungia. Nimemaliza tarehe 7 mwezi huu. So nimemaliza hicho kifungo ambacho mimi nilijiwekea kwamba mpaka kipindi hiki kiishi lazima nikimalize, then niendelee na shughuli zangu zingine. So like anytime sasa hivi nitaachia ngoma yangu. Yaani muda wote kuanzia sasa hivi.
Na hili swala la BASATA kuhitaji milioni 5 kwa kila tangazo msanii anatio, kwa upande wako umelipokeaje ukiwa kama msanii na matangazo mawili matatu unaweza ukawa unayapata?
Kwa upande wangu naweza nikasema tu kwamba yani kwanza BASATA ni kama vile wazazi na pia kama vile walezi wetu, lakini kwa upande mwingine natakiwa kwanza kana wasanii waweze kuzungumza na sisi wasanii, kwa sababu tuna changamoto nyingi sana kama wasanii. Wasanii tunafanya kazi kwenye mazingira ambayo ni magumu. Unajua sisi wasanii wengi wetu ni maskini, tukiwa kwenye familia ambazo ni maskini, hazina uwezo. Yani kama mfano ukikuta msanii ambaye familia yake ina uwezo ni wachache. So wasanii wengi familia zetu ni maskini, tunategemewa na familia zetu. Yani hata kama unapopata tangazo lile lazima linapitia kwa agent. Unajua agent na percent yake anayoichukua. So ukisema kama unalipa BASATA milioni 5, ina maana msanii wewe unakuwa sijui, yani kwanza sidhani kama kuna matangazo yalipo watu milioni 5. Labda kwa msanii kama labda Diamond au mtu mwingine, lakini kwa msanii labda kama mimi siwezi kulipa milioni 5. Unaona, kwa sababu makampuni wanaangalia wenyewe wanaingiza faida kiasi gani, unaona? Ile sasa inaweza ikampelekea msanii wakikazia sana zile, inaweza ikapelekea msanii asiweze kupata chochote kile kidogo, kwa sababu mkono huwezi kwenda kinywani, kwa sababu pasipo kufanya kazi huwezi ukapelekea kwamba huwezi kupata chochote kile. Yani tuangalie kwamba ni, yani waangalie tu kwanza hali zetu wasanii, pia waweze kuangalia, wasiangalie sana kuhusu makampuni, wasiangalie sisi wasanii, kwa sababu sisi ni watu ambao tunategemea sanaa. Unaona, ni biashara ambayo tunaifanya iweze kutuingizia kipato, unajua? Yani sheria, yani tuangalie na kwa upande wetu. Yani kiukweli Hata kuna ile swala la nini, like nimeona kama ukitaka kuandaa tamasha like chochote unatakiwa 2 million something like that. So upande wa milioni 2 mimi nataka ku arrange kuweza kunini movie yangu. So I'm think that yani siwezi kufanya kila kitu lazima niwe na milioni 2. Nitapata wapi mimi Pretty Kind milioni 2? Na unajua? So nitashindwa kuandaa uzinduzi wa filamu yangu kwa sababu nitakiwa nitoe milioni 2. So milioni 2 siwezi kuwa nazo mimi kama msanii, unaona? Kwa sababu filamu nimetumia pesa, nimeingiza pesa kwenye filamu na pia bado kuna natakiwa ile filamu yangu ili niweze kuingiza sokoni, bado pia niingize na pesa za kuweza kuproduce mimi mwenyewe. So nikiweka tena milioni zingine ambazo ni 2 za kuweza kuandaa uzinduzi, so kwamba inakuwa ina yani siwezi ya mzigo unazidi kuwa mkubwa.
Mzigo unazidi kuwa mkubwa.
Mimi na imani ni yaoni kuweza kujenga sio kubomoa. So watu angalie wasanii, wakae na sisi tuzungumze nao, either waweza wakaa na wale tutangulia kuzungumza, kujua changamoto zetu kwanza, watusaidie jinsi ya kuweza kuzitatua kwanza, then vitu vingine vile kanali ni binadamu pia na wao, na watengenezea mazingira mazuri ya kuweza kufanya kazi katika utaratibu ambao ni mzuri, kwa sababu kuna kuzumiwa, lakini zile sheria ziwe tu, yani sisi tubane sana, yani zituleke, zitunyoshe, zisitubane sana. So sasa hivi hata kama ukifanya filamu ukipeleka sokoni, mtu atakwambia hivi, mimi na filamu yangu. So kuweza yani mtu kuweza kuitoa, yani labda kuiuza inakuwa ni changamoto. Ya mimi najipanga kwa sababu kwamba naamini hata waliotangulia waliweza kutumia nguvu zao na akili zao. So tuweze tukueni tushirikiane tu. Kwa upande wangu mimi kama Pretty Kind nitafanya kazi zangu, kwa hiyo nitajitahidi kufanya kazi ambazo zitakuwa ziko tofauti na za kazi za watu wengine.
Hamisa ni mwigizaji kwenye movie vile vile. Fikiria hata siku moja kufanya naye kazi ukiwa kama msanii na wewe
Hapana, nafikiria kufanya kazi na wasanii yani wa mbali sana.
international.
Yani international, sio kibongo. Japo sijai kusit naye kudiscuss, yani ni mtu fulani kwenye maisha yake, sina cha kuweza kujifunza kupitia Hamisa.
Ushakutana na changamoto yoyote mpaka hapo ulikokuwa sasa hivi?
Changamoto ni nyingi kwa sababu sisi watoto wa kike tunakutana na vitu vingi, kuanzia kwa maproducer, director wa video, yani kila sehemu unakutana na changamoto kwa sababu unapokuta una pesa kuna vitu fulani unatakiwa uweze kuvitoa. So means kama unapokuwa uko strong unajikuta unafanya nini, una follow. Yani ni nyingi sana, zipo nyingi nyingi nyingi. Na wana wasanii wengi unakuta labda hafikii malengo yake au anafikia malengo yake, then mwisho wa siku anaishia tu kukatika kwa sababu tayari anakuwa alishaumia huko mwanzoni. That is all.
Umeingia kwenye mziki, kwenye upande wa video vixen vipi? Au rudi tena au safari sasa hivi ni mziki na mwendo wa movie tu?
Naweza nikafanya video kama inategemea na msanii gani. So ili inategemea na msanii na pia inategemea na dau langu. Kama
Dau lako lipi kwa sasa hivi?
yes, sasa ni private, nitamwogopesha mtu mwingine ambaye anataka kufanya kazi na mimi.
Lakini kuna yale mambo ujiwekee kwamba bwana nikienda pale niwe na kiasi kadhaa, watu wanatamani kufahamu.
No, hapana, sihitaji kwa sababu hiyo ni private. Naweza nikasema kitu fulani, msanii anaweza kaja labda ana kitu, ana uwezo fulani. Unajua wakati mwingine kumfanya kazi na mtu unaangalia ni yule mtu kwamba mtu fulani namsaidia. Unaweza ukaamua kumsaidia mtu ukachukua kile kiasi ambacho alicho, kwa sababu yani kwa ajili siweze kumpush mtu fulani.
Bwana Bidada Design kama amemaliza hivi. Mchongo mzima ulikuwa ni exclusive interview. Niko na mdada alikuwa anafahamika kwa jina la Pretty Kind. Anafanya vitu vingi, unaweza kumpata kwenye upande wa Bongo Movie, unaweza kumpata kwenye mziki vile vile video vixen. Kikubwa jipange dau ambalo uliokuwa nalo. Usisahau kwamba Pablo Mlatini nadhaminiwa na wadhamini wangu wa kutosha wa Babe, Discount Center pamoja na Uber. Unaenda Discount Center unafanya shopping, una drop pale, unaita Uber kwa namna moja ama nyingine, wanakuja kuchukua na kukufikishia mizigo yako sehemu salama salmin. Stoke hapo ulipo, endelea kuifuatilia Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, tunasomeka kama Timamu TV. Nenda YouTube ka subscribe channel yetu ya Kibabe kinoma noma, nasomeka kama Timamu TV. Ni miongoni kati ya wababe ambao watakuwa wametisha. Ciao until next time.